Uko na siku mbaya, watch hii. Siafu zimeokota tenje na ni kama Motorola C13 zile za button. Na nani anawalead? Chaji Jonte mwenyewe. Plan ya venye hii simu itafika kwa territory yao, Jonte ndo ako nayo. So Jonte ndio group leader hapa, yeye ndio mastermind. Na juu sasa akili yake ndio inatumika, yeye hatatumia nguvu. Sikia kubeba watu ufala. Yeye ametumia akili, so hatatumia nguvu. Au wengine wabebe, yeye atawamaachisha. So ni 1 2 3 4 1 2 3 4 hadi kwa territory yao. Na niwaambie hizi vitu hazikuangi cartoon. Kuna vitu zinajua hatujui. Juu alifika kwa mlima juu, Jonte akawaambia geuzeni simu. Haya, ingisheni kwa shimo. Ona. Sikia hata venye inalia. Tusahau hiyo. Hiyo tusahau. Haya, simu imefika kwa territory ya siafu. So swali ni, siafu zinataka kufanyia nini simu? Kumbe hizi siafu zimejua unaweza pata entertainment kutokana na simu. Na John uliza aje, hivi ndio ziudu. Zinachukua tenje, zinapeleka kwa territory yao. Ikiwa kwa territory yao, upige hiyo tenje, obviously hakuna mtu atachukua. So hiyo ni kusema itakupeleka voicemail. So ukiacha voicemail, hapo sasa ndio zinasikia story zenyu, zinakuwa entertained. Lakini sasa this time zilichukua ya jamaa ako kwa mapenzi toxic. Ako na msupa anaitwa Cindy, ndio huyo anapiga. Cindy aliacha voicemail na akasema, by the way babe, nataka kuexchange wa nails.
Zenye niliweka leo asubuhi zimeonekana na watu wengi, nataka kubadilisha.
Akina Jonte hawakuelewa hiyo story juu hawananga makucha. So hiyo kwao haikuwa relatable. Ilibo.
Cindy akasema, na ukipata hii voicemail ni call Lucky.
Na akakata simu. Wakajaribu kuload hiyo story yote, lakini haikuwa ina make sense kwao. So kila mtu akarudi kazi zake. Siafu zinapenda kazi sana isipokuwa Jonte. Ukiangalia yeye hata endi direct. Au anaenda kwanza, alafu yeye anabaki kiasi ndio wakigawana kazi zikuwe zimeisha akifika. The following day tena tenje ilipigwa. Siafu zote zikagather kwa hall. Zimeenda enta. Zikidhani ni mtu different, tena zikapata ni Cindy.
Babe, ukisikia ni story na do, hapo sasa ndo uchukuangi simu. Hata ili ningedate ule mbabas mwenye alikuwa ananikatia, yeye angekuwa na kaza venye unakaza. Kucha ni kitu ya kufanya ukose kunichukulia simu. Na by the way, nataka human hair. Sijui kwa nini nasikia nikiongea katrio mio. Walai usiponi call it's over.
Akina Jonte kusikia it's over, sasa zikaanza kurelate. Masiafu mingi hapa zina date. Na wasupa ni wasupa, hata wasupa wasiafu ni wasupa. Sasa story ikaanza kuwa bamba. Simu ilikatika na kama kawaida wakarudi kila mtu kazi zao. Jonte kama kawaida ana maintain kiasi, watu wagawane kazi, ndo aseme yeye hakuna kazi imebaki, yeye ana kitu ya kufanya. Watu wako mjengo huku wamejituma. Stori za Cindy tu ndio zinapigwa kila mahali. Nyi mnaonaje? Unaona Cindy akiacha ujango? Eh? Ama turudishie ujango simu. Unajua hii maneno yote inaletwa juu tuko na simu ya jango. Wengine wamebeba hadi mapekele. Tenje ilipigwa. Vile masiafu zilitoka site, hakuna mtu anajua. Kila mtu kwa hall, entertainment room, wameenda kusikiza Cindy. Cindy aliendelea kunag.
I swear, walai nikikupigia tena niite ho. Mi siwezi kuwa na share na wewe kitu yangu ya kukojoa na utaki kuinvest na mimi. Hii kitu inaitwa sehemu ya siri for a reason. Venye unasemanga pin yako siri yako. Mi nikikupatia siri yangu unafaa kunipea siri yako. Sijui kama na make sense. Hata sijui kwa nini naji-explain. Sifai ku make sense. Mi ni msichana mrembo. This is my last message. It's over. I wish you a good life without me. Nasikia bado nikiongea katrio mio.
Aha. Na akakata simu. Kama kawaida, siafu kwanza ziende, alafu ndio Jonte afuate. Nice one. Usiku saa 8 Cindy alipiga simu tena. Siafu zikamua kusacrifice ndoto zao zisikie venye story ya Cindy inaendelea. Na usisahau hii story yote imeletwa na hizi siafu. Jonte akiwa frontline, Cindy aliendelea kuongea, kiburi ikiwa imeshuka. Cindy analia, babe, mi sijui mahali uko sahi, labda uko na msichana mwingine kwa kitanda, lakini kukwambia unitengenezee kucha ilikuwa test tu, kucha naweza jitengenezea. Story ya kucha isifanye ukose kunipea mimba. Tulipromisiana na tukasema first born wetu tutamuita Kadusko. Acha hiyo ndoto itimie, kucha isimalize hiyo ndoto. Amini usiamini, Huyu dem aliongea hadi asubuhi. Siafu zilikesha zikisikiza Cindy, lakini Jonte alikuwa ashaanza kuguzwa roho, akaanza kuona kitu wenye walifanya si mzuri, wameharibu relationship ya wenyewe. Jonte akaanza kukua emotional kidogo kidogo, betri low. Cindy aliongea hadi simu ikaisha moto. Siafu zikaanza kuangaliana, sopopere imewacha hanging. Jonte akakuja akauliza nani ako na chaja. Kama hakuna mtu ako na chaja, pelekeni simu kwa store. Kumbe kwa store hapa ndio uwe kama simu after wameiba. Na nimekuambia si kitu wameanza leo, ni kitu walianza kitambo. Ukiangalia hapa wako na zile simu za mkebe zenye wote walikuwa wanaongea nazo, mmoja ako huku mwingine ako huko na mkebe. Wako na simu ya jamii, wako na haka ka Motorola. Ukiangalia